Mtu anapokuwa na msongo wa mawazo anatakiwa afanyeje?
Kufanya ni kwamba cha kwanza, huyu mimi sasa tunarudi kwenye programu yetu, huyu mimi, tulia.
Kwa mfano napokuwa na msongo wa mawazo, je, nikifuata viongozi wa dini inasaidia?
Hatuna sehemu sahihi ambako tunaweza kwenda kupona. Fuata yule mtu ambaye unamwamini.
Ukizungumzia Arusha kuna mitaa ambayo huwezi kuacha kuitaja, hiyo imekaa sawa kabisa. Na leo nakusogezea mtaa unafahamika kama Matejoo, mtaa ambao ni maarufu sana ndani ya jiji la Arusha kutokana na vitu vingi ambavyo vinafanyika, watu wanaopatikana na mambo mengi sana ambayo tumewahi kuyasikia yakizungumzwa ndani ya Matejoo. Tumewahi kusikia kwamba kuna mambo mengi sana yanaendelea, watu wengi hawayafahamu, lakini pia kuna vijana ambao wanapatikana hapa kwamba ni wababe wababe, kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya mitaa mingine havifanyiki. Kupitia Siri za Kambi IATV, Wiz MC48 ndo ambaye anazungumza hapa, lakini pia behind the camera yuko mtu mzima wa Nature. Tuenzetu tukacheki vile vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na mtaa wa Matejoo. Yes, bwana, hii ni Arusha, hii ni Matejoo. Hapa tuko kwa Giriki na Siri za Kambi tumeweka kambi yetu hapa leo, na kubwa ambalo limetuleta hapa ni program ambayo imeanzishwa This Is Me, ambayo niko na mtu ambaye ndo alikuwa na hiyo idea ya kuanzisha hii program na kuwakutanisha baadhi ya watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali ikiwepo matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuna baadhi ya vijana ambao wanapitia changamoto ngumu sana za kimaisha kutokana na mambo mengi ambao wanakumbana nayo katika maisha ya kila siku. Niko na Dr. Newton.
Naam.
Mambo vipi bro?
Basi namshukuru Mungu sana.
Kwema.
Yep.
Hongera kwanza kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya.
Nashukuru sana, ni Mungu.
Matejoo ni mtaa ambao ni maarufu sana kwa Arusha.
Yeah, kabisa.
Maneno machache sana kuhusu Matejoo baada ya kufika hapa na kabla ya kuanzisha na baada ya kuanzisha hii program.
Well, unapoiongelea Matejoo unaongelea icon ya Arusha kwenye kila nyanja. Unaongelea icon kwa maana ya entertainment, unaongelea icon kwa maana ya shughuli za kijamii, maisha na vitu kama hivyo. Ndio sehemu ambayo watu wengi kwenye mikoa mingine wanapoiongelea Arusha, hasa Arusha mjini, basi hutaweza kuiacha kuitaja Matejoo. Kwa hiyo
Wewe unahisi kwa nini Matejoo ni maarufu?
Matejoo ina umaarufu wake wa kiaina yake kwa sababu nafikiri kwanza ni eneo la mjini na ni eneo ambalo limekuwa na watu wengi pia, na tunaamini kwamba Arusha kutokana na shughuli za kiuchumi na nini, utalii pamoja na mambo mengine, imepata hiyo hadhi kwa sababu wengi wamekuwa wakitokea hapa. Ni mjini, unajua ni town, yeah, town center, yeah, ni mjini kati, ni sehemu ya mjini kati.
Ni town center.
Kwa hivyo sehemu kama hii tunaongelea jiji la Arusha. Kwa hiyo kupata majibu ya kwa nini Matejoo, obviously lazima utayapata tu kwa uzuri kabisa, na lazima utaelewa tu ni icon, maana watu wengi ambao sasa hivi wako maeneo mengine, watu wengi wakubwa, nafikiri kwenye entertainment tutamwongelea Dogo Janja anatokea Matejoo, tutaongelea umeona.
Matejoo, Ngarenaro.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina heshima yake kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, tupitishe kwenye This Is Me ni kitu gani na ni kwa nini hasa umeamua kuanzisha kitu hichi na kwa nini umeanzisha Matejoo?
This is me nikiwa na maana huyu ni mimi. Ni tafakari tu ambayo imekuwa kwangu na nilitafakari kwa undani zaidi, kwa maana ya kwamba naamini nikiwa na haiba ya kujiongelea mimi, ya kujizungumzia mimi, mimi na mambo mengi. Sasa huyu mimi nikireflect ama nikiangazia kwa wengine kwa ujumla wa wingi, obvious tutapata maana kwamba basi hii iwe ni programu fulani hivi, kwa sababu huyu mimi binafsi nimekuwa na experience kubwa kwenye maisha yangu, nimeona mambo mengi, nimekuwa maeneo mengi, ukichangia pia ni mtaalamu wa afya, mtaalamu wa afya ya akili na vitu kama hivyo. Kwa hivyo andiko la huyu mimi lilikuwa na mambo mengi mazuri sana. Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa ni mazuri sana hasa kwenye changamoto, hasa changamoto za kimaisha. Hakuna mtu yeyote anayepitia hizo changamoto zaidi ya huyu mimi. Kwa hiyo huyu mimi ndio nitakuwa naangazia mambo mengi. Huyu mimi napaswa kuwaje, huyu mimi kwa nini, huyu mimi nini, na alafu iweje.
Kwa huyu mimi leo hii imekuja kuwa programu ambayo imeongozana pamoja na taarifa, uelimishaji kwamba huyu mimi anapaswa kuelimika, huyu mimi anapaswa kujua, huyu mimi anapaswa kusikia, huyu mimi anahitaji support. Umeona? Huyu mimi ziko taarifa sahihi ambazo anapaswa kuwa nazo. Therefore kama yote yako hivyo, basi huyu mimi ni package kubwa, na nikaona hii ni kitu kikubwa na kinapaswa kusogea sasa kwa wanajamii, kwa sababu ilianza kwangu na nikaona inakuwa, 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 sasa imefika mahali wanajamii wangu wa Matejoo, Ngarenaro, Sakina na Arusha kwa ujumla, na si ajabu kwa Tanzania nzima, wote kwa pamoja tunaweza kuwa na maana ya huyu ni mimi ama this is me.
Sawa, kuna vijana wengi sana ambao tumekutana nao hapa na wengi wanazungumza kuna changamoto mbalimbali wanazipitia na kuna matatizo makubwa sana ambayo pia yanawakumba vijana wa Matejoo. Unaweza kutuelezea kwa kifupi zaidi zile changamoto ambazo hawa vijana wanazipitia na Huyu ni Mimi inaenda kuwasaidiaje kuhakikisha kwamba yanatatuliwa?
Changamoto ambazo mimi nilizilenga hasa, kwa sababu changamoto ni nyingi, changamoto za afya ya akili, changamoto kwenye afya ya akili pia nayo ipo kwa upana, changamoto za uraibu kwa maana ya matumizi ya madawa ya kulevya na mihadarati, changamoto za magonjwa yanayotokana na changamoto za afya ya akili, umeona, changamoto za kimaisha, uchumi, mahusiano binafsi na jamii inayokuzunguka, changamoto za kitabia pia ambazo mwanadamu huyu tunaishi naye tunaamini na tunatamani kwamba, tunaamini kwamba tabia yako ikiwa nzuri, ikiwa njema, basi matokeo yako naye yatakuwa mazuri.
Dawa za kulevya.
Umeona? Therefore si ajabu wakati mwingine kutokujua au kutokuwa na taarifa sahihi, kutokuelewa nini ambacho natakiwa kufanya, uwajibikaji wa mtu binafsi. Then this is me ama huyu ni mimi, kama andiko, kama makala sasa, kama program inakuja sasa kuibua na kuanza kutafuta namna ya kutatua na kujenga upya, lakini pia na kutoa majibu. Inaweza siwe lengo la 100% kwa 100, lakini inaweza tukafika mahali. Yeah.
Yeah. Tuzungumzie issue ya vijana wengi wa Matejoo wanapitia changamoto hizo ambazo umezungumza, ambazo tumeshazitaja hapo nyuma. Kama mtaalamu wa afya, kama mtaalamu wa afya ya akili, unahisi au unadhani kwamba changamoto ya afya ya akili ndio inapelekea vijana wengi kujiingiza kwenye masuala ya uraibu, masuala ya haya mambo yanayoendelea ndani ya Matejoo na nchi ya Tanzania kwa ujumla na Arusha pia tuizungumze hivi?
Mimi nafahamu kwamba unapoongelea afya ya akili ndio muhimili mkubwa wa maisha halisi ya mwanadamu. Tunakubaliana hilo.
Sahihi.
Yeah. Kama afya ya akili ndio muhimili mkubwa wa maisha ya mwanadamu, mara nyingi tunaamini kwamba hizi changamoto zipo kila mahali. Kila mahali hizi changamoto zipo. Hamna sehemu duniani hakuna watu wenye changamoto ya afya ya akili. Tunapokuja kuweka mazingatio ya nyanja tofauti tofauti za hizi changamoto za afya ya akili, ikiwemo tukiongelea uraibu, tukiongelea matatizo ya kiakili, sonona na vitu kama hivyo, na matatizo mengine mengine ambayo yanahusiana na hayo. Ni kwamba mahali ambapo pana ule wingi wa wale watu, population inapokuwa kubwa mahali, zile changamoto zinapokuwepo, tunachokuja kukiona kama matokeo ndio inayokuja kuaga hatari na ndio inayoongeza kuwa na wahanga walio wengi. Na nafikiri tunapoongelea Arusha, tunapoongelea eneo la Matejoo na vitu kama hivyo, tunaongelea sehemu ambayo kuna wingi wa jamii ya watu ambao kwenye huo wingi wa jamii ya watu basi wamekuwa na hulka ya aina hiyo ya maisha.
Matejoo.
Kwa wamekuwa kwenye hizo changamoto hizo kwa muda mrefu, aidha kulingana na muda, lakini pia kulingana na wingi. Sina takwimu za kutosha, lakini hivyo ndivyo ilivyo.
Sawa, mimi nishukuru na tuende moja kwa moja kwa kumaliza sasa. Kutokana na This Is Me program ambayo umeianzisha, kwa sababu kuna watu wamesema Matejoo ukipita huku unashangaa watu wanapigana visu, ukipita huku unashangaa bodaboda wanakimbizwa wamebeba magendo na vitu kama hivyo. This Is Me inaenda kuwa jibu la maswali mengi ambao watu wa Matejoo wanajiuliza na wale vijana ambao tunaona wako kwenye wimbi kubwa sana la hivi vitu ambavyo kikawaida kidesturi ya Tanzania sio vizuri, wanaenda kutatuliwa haya matatizo.
Kwanza naomba tu niiweke hivi, niweke bayana.
Inawezekana taarifa ulizozipata zinaweza zikawa moja kwa moja sahihi, lakini pia inaweza ikawa ina ukakasi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa ninachofahamu ni kwamba This Is Me kutoa majibu ya moja kwa moja itategemeana na ushirikishwaji, ushirikiano, ushirikishwaji na ushirikishaji.
Ushirikiano kati ya watu wa Matejoo.
Kwanza kabisa viko vyombo ambavyo kijamii ama tunafahamu viko vyombo vya kiserikali, taasisi binafsi, makampuni, wadau, umeona. This Is Me haitaweza kufanya yote hayo peke yake. Na nafikiri moja kati ya kitu ambacho umekiona leo, This Is Me sikusimama mimi peke yangu, hata kama mimi ndio mwanzilishi wa This Is Me. Lakini This Is Me inashirikiana na wataaluma wengi, inashirikiana na wataaluma wa afya, inashirikiana na wataaluma wa kisheria, masuala ya kisheria, umeona. Kuna vyombo vya ulinzi na usalama pia, na tunawakaribisha kufanya nao kazi. Tunaongelea taasisi pamoja na wadau wote wa masuala ya kijamii, kiafya, elimu, sheria na vitu kama hivyo. This Is Me ama huyu ni mimi ana package kubwa. Mwanadamu maisha yake yanagusa kila engo. Kwa hivyo ushirikishwaji ama ushirikishaji ama ujumuiya wa wote kwa pamoja, huo ndo utaleta majibu sasa ya kwenda kwenye jamii.
Bwana Dr. Newton, mimi nikushukuru na naamini kabisa kutokana na hichi kitu ambacho umekianzisha kinaenda kuwa jibu ya maswali mengi ambayo yanazungumzwa, lakini pia ile tendency ya kwamba Matejoo ni mtaa wa wahuni, ni mtaa ambao saa 12 unatakiwa umeshalala, naamini kabisa kwamba mambo yanaenda kuwa tofauti na kila kitu ni sawa.
Nashukuru sana.
Jina langu la kuzaliwa naitwa Ali Yahaya Kimporo, jina nilopewa na wazazi wangu. Lakini kwa hii Matejoo jina langu linatambulika sana ni Ustaz Kuya. Ni mkazi wa hapa, mzaliwa hapa, na ni raia ambaye nimejitolea kuisemea Matejoo, hususan kwa watu wenye hali ya chini.
Ustazi, leo tuko Matejoo kupitia This Is Me program ambayo imeanzishwa hapa maeneo ya Kwagiriki, na kuna mambo mengi sana yanazungumza kuhusiana na vijana ambao wanaishi Matejoo. Tupe historia fupi sana kuhusiana na maisha na lifestyle ya vijana wa Matejoo na yale ambayo yanazungumzwa.
Nashukuru sana. Unajua kwa hii Matejoo lifestyle ya hapa nyingi sana imechanganyikana. Ukitaka watu ambao labda ni wababe utawapata hapa hapa. Ukipata watu wakorofi pia utawakuta hapa hapa. Na wastaarabu pia wanapatikana hapa. Kwa mfano naweza nikatoa mfano mmoja. Hii Matejoo hii unayoiona hii, kuna watu wanaishi mazingira ambayo wanahitaji kushikiliwa mkono ili wafanyaje?
Watoke kwenye hayo mazingira ambayo wanaishi.
Watoke kwenye haya mazingira magumu. Kwa mfano katika mitaa hii ya Matejoo kuna maisha ambayo ukisogea mwenyewe kwenda kuwaishi watu hata mlo mmoja tu kwa siku unakosekana. Yaani kuna watu wanaishi mlo mmoja huu kwa siku moja. Hiyo ndo Matejoo. Na kuna mwingine katika hii Matejoo anaishi, anapata kuku mzima kabisa anakula, anapata chips anakula, yani kile chakula ambacho ni kizuri.
Expensive food.
Na kuna mwingine ndo maisha ya watu wa Matejoo, yani
Kwenye issue ya vijana ambao wanajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, tumesikia kuna baadhi ya sehemu ambazo watoto wa kike pia wanazitumia kwa ajili ya kuuza miili yao na vitu kama hivyo ili kuweza kupata chochote kitu. Hii imekaje?
kwa kweli hiyo ipo, lakini yani ni kitu ambacho kiko hapa. Nafikiri inahitajika elimu ya kuja kuwasomesha hawa watu na kuja kuzungumza nao wapate elimu labda, kwa sababu haiwezekani mtoto umemlea alafu akakua alafu akakutana na hali kama hii alafu akaendelea tu kuishi nayo. Pengine hana elimu ya kitu anachokifanya, au pengine kuna hali ya maisha inayosababisha anapitia hali kama hiyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi ndo ninavyofikiri.
Wewe umekaa hapa kwa muda mrefu sana. Naamini hao vijana unakutana nao na wengine unaishi nao mtaani. Ukiwa nao kitu gani ambacho wewe unazungumza nao?
Kwa kweli mara nyingi sana huwa tunazungumza nao, lakini ndio vile akupe support au asikupe support. Unaweza kuzungumza nao kumwambia bwana, hebu achana na hii kitu, akaona kama vile unamfuatilia. Hususan mimi si nimekulia sasa, wameshanizoea. Lakini anapokuja mgeni kidogo akaja akazungumza nao, inawezekana kama vile ikawa nafuu kidogo akamsikiliza kuliko mimi ambaye niko hapa.
Wewe unajua ustazi huyu tuko naye hapa kila siku anatuambia nini?
Ah, huyu ustazi ataniambia nini? Inakuwa yani kunisikiliza inakuwa kidogo yani anaweza akanisikiliza, lakini pia akakwambia bwana, na wewe ulifanya kitu fulani, ni aibu fulani hivi, anajua. Anambia bwana, na wewe ulikuwaga hivi, ulikuwaga hivi, leo ndo unatuambia hivi. Lakini akipatikana mtu wa nje afa akaja akatoa elimu hapa, nafikiri itakaa vizuri sana.
Bana ustazi, nikushukuru sana. Una neno lolote kwa vijana wenzako wa Matejoo na Watu wote ambao wameiona This Is Me na kile ambacho kimeendelea hapa na yale maisha ambayo wanaishi kidogo yakabadilike basi.
Cha kuzungumza tu cha mwisho, nashukuru sana. Kwanza niwashukuru nyie IAA TV kwa kuja katika mtaa wetu, na pia niwaombe tena, niwakaribishe tena katika mtaa wetu ili mje mjionee kwa physical wale watu wanaishi mazingira haya, na hayo niliokuwa nimeyazungumza haya na hayo mlioyaoje, je, yamo? Kwa hiyo naombeni sana, kwanza niwakaribishe, karibuni sana Matejoo, muione Matejoo yetu na maisha wanaishi watu wa Matejoo. Kingine pia niwaombe tu wale watu ambao wanahitaji kweli kuwezeshwa, wanahitaji hivi, waje wajiunge na This Is Me. Kuna fursa nyingi pale sana. Kuna mtu ni mgonjwa atasema yeye ni mgonjwa atasaidiwa. Kuna mtu mwingine anahitaji basi ana fani fulani, labda mimi na fani fulani hivi, lakini hana ule nini tunasema hivi, hana kile kitu cha kuwezeshwa, basi anaweza akapata. Kwa hiyo nawakaribisha sana hapa.
Niko na mwanamama ambaye anapatikana maeneo ya Matejoo. Mama, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama, jitambulishe kwa majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Faiza Abdu Abdalla, natokea mtaa wa Meramari.
Huko Matejoo, na Matejoo ni mtaa ambao ni maarufu zaidi.
Ndiyo.
Mtu akikutajia neno Matejoo, kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Mtu akikutajia neno Matejoo inamaanisha kwamba ni mtaa ambao unasifika kwa sifa ambazo: kwanza bangi, pili gongo, tatu uuzaji wa mirungi, nne vibaka, tatu mzuka, Matejoo ndo wenyewe.
Na unahisi ni kwa nini hasa vijana wengi ambao wanajihusisha na masuala kama haya ambayo kidogo yanakuwa sio rafiki kwa jamii yetu ya kila siku au kwa maisha ambayo tunaishi wa Tanzania, nini hasa?
Kutokana na pia watoto wengi unakuta wanalelewa upande mmoja, unakuta wanalelewa na mama, baba aidha amekimbia familia au aidha baba amefariki, na kutokana na ile jamii inayotuzunguka na au wenzetu wanapokuwa na biashara zao, inaleta changamoto kwa ajili ya vijana wetu.
Sawa, leo umekuja kwenye This Is Me, program ambayo inafanyika hapa Matejoo kwa Giriki. Kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi wewe kusogea hapa?
Mimi nimeitwa na Hali Kimpulu kama Kwio, ameniambia dada yangu, naomba usogee kwenye hii fursa, itatusaidia na tutakuwa kioo cha jamii kwa ajili ya watu. Na kwa sababu Ali kaka yangu tunafanya naye mambo mengi, ikabidi anialike na nikasema sawa, natii wito.
Kitu gani ambacho unapitia wewe kwa maisha yako sasa hivi ambacho ni changamoto kwako na mtu akikiona anaona kabisa ni kitu ambacho ni kigumu kwenye maisha yako?
Mimi changamoto yangu yani, nilikuwa ninaomba labda ningesaidiwa kwenye matibabu, maana uwezo wa bima inakuwa uko juu na mguu unanisumbua sana, unakuta siwezi kutembea mwendo mrefu, lazima nikitembea nipate kupumzika. Kwa hiyo ningepata msaada wa matibabu kwa ajili ya mguu wangu, ningeshukuru sana na afya yangu.
Kama mzazi kwa kijana ambaye anaishi Matejoo, kutokana na kujulikana ni mtaa ambao una wahuni, awe matumizi ya dawa za kulevya, masuala ya mirungi, lakini pia na masuala mazima ya vijana wanaonekana kwamba hawaishi maisha ambayo Watanzania wanatamani kuishi, una neno gani kwao?
Mimi nilikuwa na maoni, unakuta sasa saa nyingine unajua kabisa nyumba fulani wanauza bangi, wanauza mirungi, lakini sasa unaweza ukaripoti kwa maaskari, askari ukamtonya labda hivi na hivi ili watoto wetu wapone, lakini anaenda kukuchomesha. Kwa hiyo ile inakuumiza, hata maisha yako yanakuwa hatarini.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kumbe mnapambana kuhakikisha kwamba mnawatetea maisha ya vijana wa Matejoo, lakini kuna namna kama ukishasema unaenda kuchomeshwa, maana yake unaweza ukapitia changamoto labda ya kupigwa na vitu kama hivi.
Unakuta una familia, wanaweza wakaunda kikundi, ukaja ukapigwa bila sababu, wakati ulikuwa unaokoa maisha ya vijana wetu, maana tunawapenda. Sasa unakuta ukienda kunani vile wanakuja wanasema tumeambiwa na fulani, ile inaumiza.
Ishawahi kutokea?
Haijawahi kunitokea, lakini ni mara nyingi inawatokea watu.
Baadhi ya watu wanatokea.
Ndio.
Neno moja kwa vijana wa Matejoo na hao ambao wanafanya hayo mazingira ambayo mnawatetea, lakini kama wanawataja na vitu kama hivyo, unawaambia nini?
Mimi maoni yangu na ushauri wangu, nilikuwa naomba tutafute kazi nyingine tufanye, tusiendelee kudidimiza kizazi cha sasa. Maana tunapowauzia bangi tunadidimiza viongozi wajao, tunadidimiza taifa.
Taifa linakuwa halina nguvu kazi.
Mimi naitwa Shaban Ramadhani, kwa jina maarufu naitwa Msenego.
Msenego. Kwa nini Msenego? Ni kwamba ulishawahi kuishi Senegal au?
Mimi niliishi sana Senegal, alafu ndio nikaja huku Tanzania, kwa sababu mimi nilienda tu kutembelea huko. Nilipokwenda kule nikasoma soma kidogo nikarudi hapa.
Sawa sawa. Tunafurahi sana kuwa ndani ya mtaa wako wa Matejoo. Wewe ni uko kwa miaka mingapi hapa kwanza umeanza kuishi Matejoo?
Toka Matejoo nimekuja Arusha kuanzia mwaka 70 ndio nimeingia Arusha hii.
Mwaka 70. Kwa hiyo una miaka zaidi ya 40 na ukiwa hapa Matejoo.
Ni 40 na nimekaa mtaa wa Darajani hapo Garnaro, kabidi nihame Matejoo mpaka leo.
Hem, tupe historia kidogo ya mtaa wa Matejoo. Kuna maneno mengi sana tunayasikiliza yanazungumzwa kuhusu mtaa wako.
Matejoo zamani ilikuwa haishikiki, lakini siku hizi unatembea hata saa 7 usiku utatembea.
Kwa nini ilikuwa ishikiki zamani?
Zamani ilikuwa na vibaka vingi sana, wanyogongo, wavuta bangi, wizi, lakini ilikuja ikatulizwa na sungusungu ya kwanza Matejoo. Arusha nzima ndio ilianzia Matejoo.
Kuna vijana wengi ambao tunasikia wameingia kwenye dimbwi la matumizi ya dawa za kulevya, wengine pia wanafanya matendo ambayo kidogo yanakuwa sio mazuri kwa jamii yetu ya kila siku. Hivi vitu umeviona kwa muda gani?
Hivi nililiona kwa muda wa miaka ya nyuma, lakini hii kuanzia miaka 2000 na upumbavu ilitulia. Lakini kwa gongo na bangi watoto wameshamiri sana na madawa ya kulevya na mirungi mirungi.
Uko hapa kuanzia mwaka 70 na kuna namba kubwa sana ya vijana ambao wameharibikiwa baada ya kuishi Matejoo. Kama mzee wa eneo hili, hali hii ulikuwa unaichukuliaje na ni hatua gani labda ambazo ulishawahi kufanya wewe na wazee wenzako kuhakikisha kwamba mnajaribu ku
Tuliwakanya sana mpaka hivi bado tunawakanya. Alafu tukiangalia mahitaji mpaka watoto wanapotea na hawana kazi ya ajira maalum.
Sawa, tumalize mzee wangu. Najua kipindi chenu cha ambacho mlikuwa vijana na vitu kama hivi vilikuwa havipo. Unahisi ni kwa nini vijana wa sasa hivi hawaishi maisha yale ambayo wazee mlikuwa mnayaishi zamani?
Sisi tuliishi maisha magumu sana, kwa sababu mimi nafikiria mzazi wangu nimsaidie mimi huku nyuma, na mimi na jahazi la kuangalia familia hii ingine iko inakuja ili nisogeze. Nina familia nimeoa na huku nafikiria mzazi, na bado wajomba wako pembeni kwa mama wadogo ni baba, hatuna kitu, wewe unafanya kazi, basi kile kipato unapata kidogo ndio tunanyang'anyana mpaka kinaisha, unabakia unaanza moja. Maendeleo unashindwa kuja kufikia malengo makubwa.
Yes, bado tunazungumza na vijana wa Matejoo na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuweza kufahamu yale ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mtaa wa Matejoo, mtaa maarufu kabisa ndani ya jiji la Arusha. Ni kweli hivi vitu vinatokea na ni kwa nini hasa? Niko na kijana mwingine ambaye anapatikana Matejoo. Bana, Matejoo kumbe kuna piskali. Sister, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema. Uko vizuri? Jitambulishe kwa majina yako na unatokea maeneo gani hapa Matejoo?
Mi naitwa Mwanakombo, natokea Matejoo B.
Matejoo B. Kumbe kuna A na B.
Eh.
Sawa bana. Sisi tunafurahi sana kukutana na wewe leo. Na mtu akikuambia uelezee mtaa wako wa Matejoo kwa maneno machache, unaweza ukauelezeaje?
Matejoo ni mji mzuri na ni mtaa mzuri.
Kwa zile skendo skendo ambazo tunazisikia kwamba bana Matejoo saa 12 utakuwa umeshalala. Matejoo ni mtaa fulani ambao purukushani nyingi. Hiyo imekaaje kwa wewe ambaye umekaa kwa Matejoo kwa muda mrefu?
Kwa mimi ninavyojua ni zamani, sio kwa sasa hivi. Zamani kweli sawa, sasa ila muda mwingi ilikuwa ni mtoni ndo huwezi pita, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, hawa viongozi wetu wa serikali za mitaa, wenye viti sungusungu hawa, lakini tokea na hapo, yani sungusungu ndo alikuwa ndo mojawapo wao wanaojifanya wanalinda, afu ndo watu wakipita wanawasachi.
Alafu kumbe wao sungusungu walikuwa wanatulinda, alafu hapo hapo wanatusearch.
Ehe, kwa kile kipindi cha nyuma kile, lakini kwa sasa hivi hapana kwa kweli.
Kipindi cha nyuma ni matukio gani ambayo yalishawahi kutokea ambayo uliyaona ukasema da, kweli Matejoo ni hatari?
Yaani sana sana wengi wao walikuwa wananyang'anywa simu hapo mtoni. Mtu labda akipita mdada, umepakia pikipiki, ukikutana nao, akikunyang'anya pochi, ukibisha mkono hauna. Kwa zamani, lakini kwa sasa hivi hapana.
Sawa, wewe ni mtoto wa kike na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana Matejoo ni pamoja na kuna baadhi ya watoto wa kike wanajihusisha na yale masuala ya Uuzaji wa miili na vitu kama hivyo. Hizi harakati umezionaona pia Matejoo sometimes kwa mara kadhaa?
Uuzaji wa nini?
Wa miili yao.
Hapana.
Hujaona kabisa. Ila ushawahi kusikia fununu fununu kwamba kuna baadhi ya watu wanazungumza hivyo?
Wapo, zipo ila zinaposemwa, lakini mimi binafsi sijawahi ona.
Wewe kama mtoto wa kike ukisikia kitu kama hicho kipo Matejoo unajisikiaje?
Anajisikia vibaya, maana pia ni kuwatuharibia sisi mitaa yetu.
Wanaharibia kivipi?
Si kama hivyo changamoto, mfano labda mtoto ajue mama fulani huyu anaenda usiku, huyu labda anafanya kazi hiyo, pia inakuwa ni changamoto kwa mtoto.
Kuna marafiki zako pia ambao ulishawahi kuona kuna dalili kama wanapitia hizo changamoto na ulifanyaje kwa ajili ya kuwasaidia?
Of course mimi sijawahi kuwa na rafiki mwenye tabia hizo, ila nilikuwa naona kuna msichana mmoja hivi alihama. Ndio alikuwa na hizo tabia, afu alikuwa akivuta bangi anatembea uchi mtaa mzima. Kwa lakini baadaye akaja akachukuliwa na mzazi wake, kwa hizo tabia zikastop. Kwa mpaka sasa hivi ana familia yake.
Lakini wewe unahisi ni kwa nini kwa Arusha kuna baadhi ya mikoa ni maarufu zaidi na Matejoo ni mojawapo wa hayo maeneo, na kutokana na zile sifa ambazo Matejoo inazungumzwa, wewe unahisi ni kwa nini?
Ni kutokana na tokea enzi na enzi, si ndo tabia zake ndo hivyo. Kwa hiyo watu wanaendelea kuendeleza karne. Mfano kama mirungi Matejoo ni kawaida. Bangi Matejoo ni kawaida. Gongo ni kawaida. Maana unakuta kuna mtu unakuta labda kwao yani wanaishi na wamelelewa kwenye kuuza gongo.
Yaani kuanzia anazaliwa nyumbani kwao.
Kuanzia anazaliwa mpaka anakua. Biashara yao ni nini? Ni gongo. Mtu anazaliwa anakuta mzazi anauza mirungi. Mwanzo mwisho ni mirungi, na yeye anajikuta na yeye anachukua biashara hiyo hiyo, maisha yanaenda. Kwa hiyo ndio tumeshazoea.
Kuishi Matejoo ishawahi kuwa changamoto kwako kwamba unajulikana ni mdada ambaye anatokea Matejoo, kwa hiyo kuna sometimes watu wanaweza kusema kwanza Matejoo ni watu wa aina fulani, kwa hiyo
Kwa mimi changamoto yangu ni kupitia watoto wangu. Maana mimi nina watoto wawili wa kike. Mtoto yule yani iliendea ni mtoto wangu kama huyo wa kwanza, yani ilikuwa inamwekea kama hofu. Maana ni kwetu sisi Matejoo yani ugomvi kitu cha kawaida, watu kuchomana visu kitu cha kawaida.
watu kupigana.
Kwa hiyo sasa ni kama mimi mtoto wangu wa kwanza yani alikuwa na ile kitu hofu. Akiona labda hata pikipiki zinakimbia akwambia mama, watu wanapigana, kwa hiyo unakuta anakimbilia kitandani mbio. Yani anaogopa, inamwekea nini? Hofu. Ndo changamoto hizo.
Kwa hiyo watoto wako kuna kipindi ambacho hata kupita mtu mtaani walikuwa wanaona changamoto.
Yani wanaogopa. Yani mtu anaanza kuambia hivi mama, yani akishaona tu labda yani hata unakuta kuna ile vijana mtu wanakimbizana nini, mtoto yani anaweka hofu, mama wanapigana. Kwa ile nao pia ni changamoto kwa sisi watoto wetu. Pikipiki unakuta labda zikibeba hivi mirungi zinakimbizana, hawajali kuna mtoto.
Askari labda wanakimbiza na vitu.
Hawajali kuna mtoto wala nini. Kwa ile nao pia ni nini? Ni changamoto kwa sisi wazazi.
Sawa, mimi ningetamani kusikia neno lako kama mzazi wa watoto wawili wa kike, lakini pia mkazi wa Matejoo, mtu ambaye unaishi Arusha. Ulitamani nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hizi harakati ambazo zinaendelea, masuala ya vijana kutumia dawa za kulevya, kujihusisha na masuala ya watoto wa kike kama tulivyozungumza, pamoja na hizo purukushani za Matejoo, nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba mnaishi kama watu wengine?
Yaani kusema nini kifanyike ni ngumu. Maana gani? Yaani wengi wao familia zao yani wanaziendesha kwa biashara hizo.
Hizo za magendo yani.
Maana sasa utasema kisifanyike afu utamlisha mtu? Huwezi.
Kuna serikali pia, kuna viongozi. Au umeshawahi kulalamika pia hawajafanyia kazi?
Yaani kikubwa yani labda tu watusaidie, yani sijui niseme wauze kwa mipaka.
Yaani waendelee kuuza lakini wauze kwa mipaka.
Sasa tutafanyaje?
Sio kwamba wasiuze kabisa.
Sasa kama ukisema wasiuze si wanauza. Kikubwa yani tu sijui tusemaje yani. Maana sasa hatuna sehemu pengine pa kuwalea watoto wetu, ni pamoja kwenye jamii hiyo hiyo. Ila tu kikubwa mimi sisi tunachoomba zile pikipiki zile zisiwe zinakimbia sana. Ubabe ubabe huu kupigana sijui maana ni visu kwa kweli yani tu wavistopishe.
Visu hivyo na nini. Tulikuwa Matejoo, maeneo ya kwa Giriki, tumeweza kuzungumza na vijana wengi, wazazi, wazee ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu na kuweza kuyajua mengi sana ambayo yanaendelea. Lakini next time tutakuja kwa ajili ya kuzungumza na vijana ambao wako kwenye hayo mazingira ambayo tumeelekezwa na kuweza kufahamu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Ombeni Kifumu, unaweza kuniita Wizzy MC 48. Behind the camera alikuwa Wanaiche pamoja na Prapid 4. Hii ni IATV. Thank you. Next time.